Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akhwat. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya tajwid Futuhatur Rahman Dhikr Only Academy, darsa ya Ustadha Ummu Fathia. Naam, tunaendelea katika darsa yetu ile ile ya almimu sakina. Tunaendelea. Tulisema mim sakina ipo sehemu tatu. Kuna ikhfa shafawi, idghamul mithlain na idhhar shafawi. Tamam? Naam. Kwa hiyo darsa iliyopita tulielezea ikhfa shafawi, hiyo jinsi ya kuficha kutumia lips. Tukasema mim ikikutana na ba, ambayo ikhfa shafawi herufi yake inakuwa ni moja, ni ba. Mim sakina ikikutana na ba, basi mim itafichwa kwenye ba. Kama mfano wama sahibukum bimajnun, bimajnun. Naam, kwa hiyo darsa yetu ya pili tunaendelea darsa hiyo hiyo katika faslu thani, kipande cha pili, tunakuja al-idghamu limithlain thania, kama mnavyoona hapo al-idghamu limithlain, al-idgham, idgham almimu sakina. Tupo katika harakati ile ile ya mim sakina, tupo kipengele chetu kile kile cha mim sakina. Asema taarifuhu, kuifahamu kwake hiyo idgham. Nini idgham? Utaijuaje kama hii ni idgham? Asema huwa idkhalul mim sakina, ni kule kuingiza mim yenye sakina fil mimil mutaharrika, katika mim ambayo imekewa haraka, bihaith, kwa namna ambayo yaswirani harfan wahidan, yaswirani harfan wahidan mushaddada, kwa namna ambayo tukiichanganya ile herufi yenye sakina tukaitia kwenye herufi ambayo ina haraka itakuwa herufi yenye shadda. Tunajua shadda maana yake kwamba inaambatana herufi mbili, moja inakuwa na sukun na nyingine inakuwa ni mutaharika. Kwa hiyo na idgham itakuwa hivyo hivyo, zikikutana mim, idkhalul mim sakina fil mim almutaharrika, ni kuingiza mim yenye sakina kwenye mim iliyokuwa na haraka. Nikisema haraka na kusudia fatha, kasra, dhamma, na nikisema sakina ni hiyo inakuwa kama ha ndogo, kama kisifuri fulani hivi. Hiyo ndo idgham, hiyo ndo taarifu ya idgham. Utaijuaje kama idgham? Ni kule kukutana mimu mbili zikikutana sehemu moja, ina maana mimu ile nyingine inakatwa, yani inachukuliwa inachanganywa kwenye mimu ya pili. Mfano mimi nichukue kitabu alafu nichukue kitabu kingine nikiingize ndani ya kitabu kingine, ina maana kinakuwa kitabu kimoja, lakini kitakuwa kina uzito kile kitabu. Ndo mfano wa idgham. Wa alamatu dhabt, na alama yake hiyo idgham, utaijuaje kama hii ni idgham? Mim khaliyan, mim inakuwa haina kitu, baadaha mim mushaddadan hakadha, yani mim inakuwa haina kitu, alafu baada ile mim ambayo haina kitu, mim ya mbele utaikuta ina shadda. Sawa? Yani utaikuta mim ya kwanza haijaikuwa kitu chochote, haina sakna, haina fatha, haina kasra wala haina dhamma, lakini utakuta mim ya pili inayofuata itakuwa ina shadda. Kwa nini ina shadda? Ni kwa sababu hapo zimekutana mimu mbili na hii moja imefichwa, imeingizwa hapo, imechanganywa, na kama imechanganywa basi ni lazima ipatikane shadda ndani yake. Asema walahu harfun wahidan, na hiyo idgham ina herufi moja, wa huwa almim, nayo ni mim. Idgham ina herufi moja ambayo ni mim. Akhwat, ikhfa ina ikhfa shafawi ina herufi moja ambayo ni ba. Idgham ina herufi moja ambayo ni mim, kwenye hukumu ya mim sakina. Tuelewane vizuri. Mithal, mfano wa idgham, tunazungumzia mfano wa idgham. Asema hum min, hum min. Unaona hii mim ya kwanza, hii mim haina kitu, haina sakna wala haina fatha, haina kasra, haina dhamma. Lakini utakuja kuiona mim ya pili ina haraka, ina kasra, lakini baada ya kuwa zishakutana mim mbili zimechanganywa, basi lazima hapo juu tuwekee shadda, sawa, kusisitiza kwamba hapa kuna herufi mbili zimechanganywa sehemu moja. Kwa hiyo ukiwa unasoma lazima uwe makini, usome humin, humin, humin. Mim sakina mudghima, mim hii yenye sakina imechanganywa fil mimi maksura, katika mim ambayo ina kasra, bighunna harakatain, kwa ghunna ya haraka mbili. Wayakunu nutq, na inakuwa utamkaji wake mim wahida mushaddada, mimu moja inakuwa ina shadda.
Hakadha hummi. Naona hapa tumewekewa mfano hummi, jinsi itavyosoma itasomwa hummi, yani itakuwa neno moja, japokuwa tulikuwa tumeona zipo mimu mbili, lakini muda wa kusoma inakuwa hummi, haiwi hummin. Hummin, ukisema hummin hiyo inakuwa umefanya idhhar, lakini ukisema hummin hummi ina maana tumefanya nini? Idgham. Hiyo ndo mfano wa kwanza. Mfano wetu wa pili wa idghamu limithlain, lahum maghfiratun, lahum maghfiratun, lahum maghfiratun. Imekutana mim na mim, kwa hiyo mim ya kwanza ina sakna na mim ya pili inakuwa nini? Ni mutaharika. Mim sakina, mim yenye sakina mudghima, imechanganywa fil mimi almaftuha, katika mim yenye fatha, bighunna harakatain, kwa ghunna ya haraka mbili. Kama mnakumbuka somo letu la mwanzo kabisa tulizungumzia nini? Mim wa nun mushaddadatain, nun na mim mushaddadatain. Nun na mim zikiwa zina shadda zinakuwa na hukumu gani? Inakuwa ghunna bimiqdar harakatain. Naam. Ashahid, shairi anasema wathani idghamun bimithliha ata wasami idghaman saghiran ya fata. Yani asema na ya pili, ya kwanza ni tuliosoma ikhfa shafawi, na ya pili ndo anasema hii idghamu bimithliha ata, idghamu kama unavyoona hivyo ilivyokuja, wasami idghaman saghira, na uite idgham saghira ya fata, ewe mtoto, kwa sababu mtu wote anayesoma tunajua ni mtoto, awe mzima, awe mtoto, awe mdogo, awe kikongwe, madhali anasoma Qur'ani, huyo tunamhesabia ni mtoto. Naam. Amthilatu ala almim almudghima, asema mifano juu ya mim, yani iliyochanganywa, yani katika ili somo letu. Mfano wake mnaona at'amahum min, at'amahum min, alaihim mu'sada, alaihim mu'sada, sa'yukum mashkura, sa'yukum mashkura, lahum maghfiratun, lahum maghfiratun, annahum mab'uthun, annahum mab'uthun, fi qulubihim maradun, fi qulubihim maradun. Naam. Darsa letu akhwati itakuwa limeishia hapo, lakini bila kusahau kama unaposoma basi yaani kitabu hakituachi nyuma kutupa mazoezi. Lazima itupe amthila, tadribat, lazima itutungie, yani itufanyie tadrib kidogo. Kwa hiyo anasema swil asabi' tifl, unganisha vidole vya mtoto huyo kama unavyoona hapo, tahta hukmi idgham almithlain, chini ya hukumu ya idghamu almithlain. Wewe tafuta hukumu ya idghamu almithlain itakuwa iko wapi? Hapo mtoto wetu mnavyomwona amepeleka mkono wake kwenye yaidukum maghfira, yametuwekea yaidukum maghfira. Sasa wewe mama yangu au dada yangu au ndugu yangu, wewe utanisomea inbox, wewe nieleke nisomee idghamu almithlain hapo iko wapi? Kama mnavyoziona mifano mitatu chini iliyobaki. Hiyo ni homework kwenu. Naam, homework ya pili inaendelea, anasema dha khattan tahta hukmi al-idgham al-mithlain, eka alama au eka mstari chini ya idgham al-mithlain. Thumma a'id kitabat al-hukm, kisha rudia tena kuandika ile hukm. Ametolea mfano afara'aytum ma tahruthun, yeye akaeka mstari wake. Tunaona mim imekutana na mim, ameweka mstari, alafu then baadaye akaja kutuandikia pembeni afara'aytum ma, afara'aytum ma. Ametuonyesha kwamba hapo hiyo mim na mim imekutana sehemu moja, kwa hiyo hiyo bila shaka ndio idghamu limithlan. Kwa hiyo wewe nawe nisomee au niandikie, iandike afu yani niwekee hapo idghamu limithlan iko wapi? Wabillahi tawfiq.